Wanafunzi wote wanaotakiwa kuandikishwa darasa la awali wenye umri wa miaka 5 na kuendelea, lakini vile vile itapokea wanafunzi wote wenye umri wa miaka 6 kwa ajili ya darasa la kwanza. Kwa hiyo vijiji vyote vinavyozunguka eneo hili wanafunzi watapokelewa kwenye shule hii. Na sisi kama serikali tumejiandaa walimu wa kutosha pamoja na facility nyingine kwa ajili ya uendeshaji wa elimu katika eneo letu hili. Shime tunayoitoa kwa wananchi hapa ni kila mzazi, kila mwanajamii mwenye mtoto mwenye umri uliotajwa na serikali au ulioainishwa ahakikishe wanafunzi hao wanafika shuleni. Hapa tumeona asilimia bado hatujafikia 100, tuko asilimia 73 na hiyo nyingine tuko 43, lakini lengo la serikali ni asilimia 100. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kutujali hasa kwenye sekta ya elimu, kwani tumeona miundombinu mingi imejengwa na bado mingine inaendelea kujengwa. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wote wanatakiwa wawe darasani. Lakini angalizo kwa wanajamii sasa. Kuna wazazi ambao wanakuwa na uelewa, sijui ni uelewa mdogo au tusemeje, wanawaficha watoto manyumbani, hawawaleti katika maeneo ya shule. Sasa tumeshaweka maelekezo, kila mwanafunzi, kila mzazi mwenye mtoto wanayetakiwa awe shuleni lazima awe shuleni. Kwa hiyo kila mmoja wetu asimamie wajibu wake ili tuhakikishe kwamba majengo ya serikali yanajaa wanafunzi. Lakini kazi yetu nyingine ni kuhakikisha kwamba miundombinu hii ambayo tumeletewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu inatunzwa. Kwa hiyo walimu tuwajengee wanafunzi utamaduni wa kutunza mali zao na pamoja na kutunza mali ya umma. Asanteni.